Uhali gani? Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja ligi kuu ya Voda, ligi kuu ya Tanzania, Tanzania Premier League. Mtibwa ya viongozi. Match commissioner ni Somoe Ngitu ambaye pia ni katibu wa chama cha soka la wanawake TWFA Taifa, akiwa Mtibwa Sugar. Ibrahim Ame akiwa mkuu wa waamuzi au wakisalimiana. Na kwa upande wa vikosi, Abu Twalib Msheri anaendelea kuaminiwa kwenye lango pale, lakini mbele kule Salum Kihimbwa, Jafari Kibaya na George Makanga ndio atakuwa akiongoza mashambulizi kwa upande wa Mtibwa Sugar, wakati Ndemla kidogo za Mtibwa tofauti kidogo na za msimu uliopita. Tanzania Prisons, Alon Kalambo mara baada ya kuwakimbia Prisons na kwenda Dodoma Jiji msimu uliopita, sasa amerejea tena nyumbani kwa Jela Jela Gwa. Na kimeeleweka nani ataanza, nani atachagua goli. Nasro Mwinchui, Hamis Changwalu, Abdul Malimba, Nadim atakuwa nje, ambalo kila mtu alishika kichwa. Maniche Awadhi Juma. Kuna Awadhi Juma uwanjani na huyu ni Awadhi Juma. Na kwa upande wa Tanzania Prisons, Salum Mayanga mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar, lakini pia ni Naam, kabumbu ndo limeanza uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Anageuka nao. Ameweka tena kwenye njia kule kwa Hassan Kibailo, anaingiza ndani chini kule, lakini anauwai goalkeeper anautema Kalambo. Ndemla Saidi ingiza ndani kule, papatu papatu ile imesukuma ile, ndio Jafari Kibaya ambao umepata huo mpira, ingizwa ndefu ndani kule, kwa ni moja kwa wawili. Ile kigingi cha Vedastus Steven Mwihambi, kamba kweli Kibaya una nguvu, lakini mimi ndo Mwihambi kana na umbo lake lilivyo. Pingizwa nzuri sana ndani huku, Makanga George Makanga na hatari hiyo tena, piga vizuri lakini ukapaa juu kidogo ya lango. Pamoja tena, tanguliza ndani kule kwa Mbangula. Sasa Mbangula cheza na nzuri, goalkeeper Abu Twalib Salum Kihimbwa apoteza Kimenya. Maamuzi kanyamaza, sema chezeni, nimeamua kucheza hivyo. Benjamin Asukile anaingia ndani ya boksi, mtoa kule kwa Sabianka, kaupiga fyongo. Ndosha Luseke. Makanga anajitangulizia mwenyewe, ana kasi huyo. Makanga, George Makanga ameweka kule kwa Kibaya, naye nzuri sana ile, watu wako ndani huku. Alichokifanya ile unasema amembwela. Juma Nyangi anajaribu mwenyewe, Nyangi mpira mkubwa unakwenda nje. Kimenya, naam. Dakika 45. Dakika na akiangalia muda wake, naam, ndio kabumbu likianza tena kwa dakika nyingine tena 45. Karibu twende tumalizie Mtibwa Sugar dhidi ya Tanzania Prisons. Mwashilindi kenda kuchukua nafasi Bosco Mwailusi, ingia Ezekia Mwashilindi. Weka kwa chini na ile mwamuzi anajisachi, hakuna namna. Bukuzo ndefu ndani kule, nyaka goalkeeper Abu Twalib Msheri. Wanapoteza mpira kwa Jumanne Elfadhili, wai goalkeeper Abu Twalib Msheri kama ndo nyumbani kwake. Tumbukizo ndefu ndani kule, lakini anaondosha. Mtibwa 0 Prisons 0. Hivyo tayari kuwa na offside, nimezitaja naona zimeongezeka. Changwalu kaniongezea, na akinyosha huwa anasisitiza kweli kweli, haishushi ile. Na dhahiri ni offside. Ndio. Tuzima dawa kaiona ile. Jamhuri Kiwelo Julio, mtoto wa kiume wa kwanza tu jina la babako. Moja maafisa wa usalama yupo hapa toka Temeke uwanjani, nazo nguvu wanazo na kushambulia wanashambulia kweli. Jumanne Elfadhili anaitumbukiza ndani kule na gongo kichwa kile. Anaitumbukiza ndefu ndani kule, Ibrahim Kaumenya ule. Ndosha babu baya anatoa kwa Mwashilindi. Mwashilindi goal kick. Moja ya kosa kosa za hapa na pale. Samson Baraka Mbangula alijitwisha moja ile, lakini target haikuwa sawa sawa.
Shabibi Gairo. Isa Rashid Isa kaitumbukiza ndefu ndani kule, cheza goalkeeper anaupangua. Rugu huku, tumbukiza ndefu ndani kule. Pembeni huko Kibaya. Toa nje Jumanne Elfadhili. Isa Rashid Isa inatumbukiza ndani kule. Kaa uzuri. Doto Ramadhani. Doto Ramadhani. Offside. Kwa namna filimbi upigwa na kwenda nje. Samson Baraka Mbangula. Shaka ni Moses Kitando anachukua nafasi yake. Michael Ismail. Inaonekana kama amejitonesha mkono wake. Na malikanyagwa ndiyo Michael Ismail. Kanyagwa na Isa Rashid Isa. Lakini kiungwana akaenda kuomba msamaha. Shabani Kazumba. Anaona vipi tena kama mambo badiliko kwa upande wa Mtibwa. 29 kwa 22. 22 ni Awadhi Juma. Awadhi Salum Juma akienda kwenye bench. Anapambana Hassan Jafari Kibailo. Mwekea Rifat Hamisi Msuya anapiga kubwa sana ile. Kwenda nje. Anajila. Kaitumbukiza kubwa ndani kule lakini anakaa uzuri. Wanaondosha Tanzania Prisons. Juma Nyangi, naam. Filimbi ya mwamuzi Nasoro Mwinchui ikihitimisha dakika 90. Wamegawana alama moja moja kama ambavyo walipoteza zote tatu kwa timu zenye majina ya Mbeya. Ikiwa ni 0-0, umiliki wa mpira ukienda kwa Mtibwa Sugar kwa asilimia 51 dhidi ya 49, kona 3-2. Kadi za njano zilitoka mbili tu. Hizo ni takwimu kwa uchache kuhusiana na mtanange huu. Mimi ni Pascal Kabombe, Mtibwa Sugar 0, Tanzania Prisons 0.